Bwana Yesu asifiwe. Karibuni ndugu, tunawakaribisha katika ibada yetu jioni ya leo. Tunapoomba sala hili la usiku, sala la kulala, tunapoomba tunaomba ukajiunge pamoja na sisi ili ukapate kuomba pamoja na sisi, kwa sababu tunapolala usiku ndipo shetani anafanya kazi zake. Unapolala hujielewi, ndipo shetani anazingira, ndipo shetani anatembea. Lakini nakukumbusha ndugu yangu, unapolala kumbuka kumwomba Mungu. Usilale kama gunia, usilale tu, lala ukiwa umeomba, kwa sababu utakapokuwa umelala shetani atafanya kazi yake. Hapo ndipo Mungu naye atakusaidia, atakulinda na atakuchunga. Kwa hivyo tunapoomba, tungesoma kwanza kitabu cha Methali, mlango wake ni wa 3, mstari ni wa 24. Methali mlango wa 3 mstari ni wa 24, ambapo Biblia inasema, ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. 25, usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika. 26, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Tukurudia, Biblia inasema ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. 25, usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika. 26, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Na kuomba, omba tu Mungu unapolala. Najua wakati huu ni muda wa kulala. Watu wengi wanajitayarisha kulala pamoja na familia yako, pamoja na nyumba yako, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na Biblia tena inasema watu wawili watatu hawawezi tembea pamoja wasipoelewana.
Baba, katika jina la Yesu unastahili wewe, unaweza.
Na Biblia inasema tena hatuwezi kumtumikia
Baba, ni usiku tena nakuja mbele zako Bwana, Yesu unaweza.
Mungu wawili. Omba Mungu wako pamoja na familia yako ya kwamba usiku huu tunapolala, Mungu tunaalika Roho wako Mtakatifu akashuke, akachukua ushukani.
Baba, ni wewe unaweza, unastahili, hakuna Mungu kama umetembea nami Baba mchana huu, mchana mkubwa Bwana. Usiku wa leo nakuja mbele zako Mfalme wa amani, ukanilinde Bwana.
Sisi tutakapolala tutafananishwa kama maiti, lakini wewe ndiyo kimbilio letu, tunakutegemea, tutapata pambazuko.
He Bwana, napolala Bwana, wacha nikawe na wewe Bwana.
Na kumbuka pia, kupata pambazuko sio kwa sababu wewe ni fulani. Kupata pambazuko ni neema tu, ni Mungu amekupenda, Mungu amekuchagua. Kwa maana jiulize, ni wangapi wanafariki? Jiulize, ni wangapi wanapata kugonjeka usiku? Jiulize, ni nini kinafanyika usiku unapokuwa umelala? Jiulize, watesi wako, je, wanakutafuta usiku? Je, wanakutafuta? Omba Mungu akuzingire. Omba Mungu akakuzingire. Ombea watoto wako unapolala. Ombea nyumba yako unapolala. Omba kwa kazi yako unapolala. Omba familia yako unapolala. Ombea huduma yako unapolala, kwa sababu utakapoamuka ni Mungu atakupea neema ya kuamuka. Hata omba asubuhi unapoamuka, unapoenda katika shughuli zako. Azimisha Mungu wakati huu unapolala. Azimisha Mungu wakati huu popote utaendapo kesho. Amuru kesho yako mbele za Mungu. Unapolala usilale tu, lakini omba Mungu ya kwamba Mungu, usiku huu ninapolala, nina imani na matumaini ya kwamba utakuwa pamoja na mimi, kwa sababu ulisema wewe ndiye mchungaji wangu, hutanipungukia usiku wala mchana. Na kwa sababu naenda kulala nikishikana, nikiungamana pamoja na familia yangu na nyumba yangu, yule aliye karibu na yule aliye mbali, tunamkabidhi mikononi mwako Jehova Jire. Popote tutakapolala, ukanene na sisi, ukatupe usingizi wa mbingu ambao ni usingizi mtamu kulingana na Biblia. Ukatupe ndoto ambapo ndoto hiyo ni maono, ni fursa ya kuendelesha huduma na kazi yako. Ukanene na maisha yetu katika usingizi huu. Jehova Jire, tunakuomba ya kwamba usiku wa leo ni wa amani, ni wa baraka. Usiku wa leo shetani hatapata nafasi, hatapata fursa ya kutumia nguvu zake na uwezo wake, bali ni wewe utakayechukua fursa ya kutumia nguvu na uwezo wako.
Nyumba hii tunaizingira na malaika 24. Nyumba hii tunaizingira na malaika 12. Pembe nne za nyumba hii tunazizingira na nguvu ya mbingu.
Mwingine aliye kama wewe Yesu, unastahili mfalme wa amani.
Moto wako ukashuke, moto wako ukashuke, ukashuke, ukashuke.
Baba ni wewe
Funga milango na madirisha, hata kitanda chetu ambacho tumekilalia, wacha kikawa kitanda cha kutafakari ukuu wako, wacha kikawa kitanda cha kushukuru na kuabudu, wacha kikawa kitanda cha amani. Tunapolala Jehova Jire, hatutapata kusumbuka, hatutapata kuota ndoto chafu, hatutapata kungangana na usingizi, kwa maana utaachilia usingizi kamili, utaachilia nguvu zako, utaachilia, utaachilia, utaachilia. Tunategemea kwamba usiku wa leo utanena na mioyo yetu, usiku wa leo utanena na maisha yetu, usiku wa leo utakuwa tofauti, usiku wa leo utatubariki, usiku wa leo utatuokoa, usiku wa leo wewe mwenyewe utachukua usukani. Hata tutakapopata pambazuko la asubuhi, tutalishukuru jina lako, tutalishukuru jina lako, tutalisifu na kuliabudu jina lako.
bariki Bwana. Baba, usiku wa leo Bwana, tunapoenda kuamka Bwana.
Tutakapopata mwanga wa asubuhi, tutakapopata asubuhi tena nyingine, tutasema ni wewe Bwana, tutasema ni wewe Jehova, tutasema ni wewe, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Tunakushukuru Jehova Jire, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu unastahili. Hata tunaomba kwa wale wengine wote ambao ni wadhaifu katika kuomba, ambao ni wadhaifu katika kukutafuta, ambao ni wadhaifu katika kukulilia Jehova, jioni ya leo neno hili, maombi haya Mungu tunayaomba ni kwa sababu ya wote ambao ni wadhaifu, kwa sababu ya kujiombea. Tunaombea uwepo wako, nguvu zako Mungu wangu zikao juu ya maisha yao, ukawalinde, ukawasaidie, ukawawezeshe, ukawatawale, ukawahifadhi, ukawafiche chini ya makwapa yako, ukawafiche mahali pako pasiri ambapo shetani hana uwezo wa kufika, ambapo shetani hana uwezo wa kufanya chochote. Anapoamuka atapata umewazingira, anapoamuka atapata ya kwamba wewe ndiye ambao umesimama, kwa maana vita siyo vyetu, bali vita ni vyako Jehova Jire. Tunaomba Mungu ukatuwezeshe usiku wa leo, tunauamuru ya kwamba Kristo utakuwa pamoja na sisi, utatuficha chini ya makapa yako, utatuficha mahali pako pasiri. Tunakushukuru Jehova, tunakuinua. Tunaombea watoto wetu, tunaombea wake wetu, tunaombea waume wetu, tunaombea wazazi wetu, tunaombea marafiki, tunaombea majirani, tunaombea nchi ya Kenya, nchi ya Kongo, Tanzania, Uganda, nchi zote za Afrika tunazikabidhi mikononi mwako. Wewe ndiye ambaye una neno la mwisho, ni wewe ndiye ambaye una neno la mwisho, wewe ndiye ambaye una makusudi kwa ajili ya kila jambo. Mungu wangu, ulisema ya kwamba tukushukuru kwa kila jambo, haijalishi ni nini, haijalishi ni nini. Kuna wale ambao wamelala njaa, lakini tuna matumaini ya kwamba kesho watakula. Kuna wale ni wagonjwa usiku huu, lakini tuna imani ya kwamba watapona. Kuna wale wanatafuta makazi, Jehova, wanapolala katika wakati huu wanatafakari, wanajiuliza, je, Mungu umetuacha? Lakini Mungu, tunaomba kwa imani ya kwamba utafungua milango. Watakapoamka asubuhi, wataamuka na asubuhi njema iliyo bora, ambayo ni asubuhi ya historia katika maisha yao. Kuna wale hawana chochote, wengine hawana chakula, wengine hawana fedha, wengine wanahitaji vitu mbalimbali, hata wengine afya hawana, hata wengine wamekataliwa na wazazi, wengine wamefukuzwa, wengine wameachwa, wengine wamekata tamaa, wengine hawana chochote, hata matumaini yameisha. Lakini Mungu, tunadai ya kwamba jioni ya leo utarejesha, kwa maana unaahidi ya kwamba miaka yote iliyoliwa na nzige Bwana utairudisha. Mungu wangu, haijalishi ni nini, hata mti unapokatwa kwa imani unaota tena. Na ndivyo Mungu tunakuabudu, tunashukuru jina lako, tunaliinua jina lako. Jioni ya leo tunasema wewe ndiye Ebeneza, majina yote mazuri ni yako Jehova Jire. Chukua usukani, tawala Jehova, tawala Mungu wetu, hata huduma yetu tunapoomba Mungu, tunaomba hata sisi ukatuvike nguvu zako, ukatujaze na Roho Mtakatifu. Tusiwe ni kuomba tu tunaomba, bali Tukaombe kwa kumaanisha, na maombi yetu yakalete mabadiliko, na wanadamu wakaone hakika Kristo yu ndani mwetu, kwa sababu utakapojidhihirisha ndani mwetu dunia itatambua kwamba hakika Mungu yupo. Tunakushukuru Jehova Jireh, tutumie jinsi upendavyo, kwa maana sisi tumetengwa tu kama chombo ambacho kimetengwa kwa ajili ya kazi yako. Sisi si lolote, sisi si chochote, hatuna cha kujigamba wala cha kujivunia isipokuwa ni neema yako. Hata tunakushukuru kwa sababu ya muda huu, nakushukuru kwa sababu ya ndugu Abel, nakushukuru kwa sababu ya ndugu Ronald, nakushukuru kwa sababu yangu mimi David Tony. Jehova, unapotupa fursa hii haituchukulii kawaida, hatuchukulii kwa sababu tuna uwezo, hatuchukulii kwa sababu tuna nafasi, hatuchukulii kwa sababu tumepatikana, lakini tunaichukulia kama huduma, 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 kwa sababu Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 20:24 ya kwamba tusikose kutumia kila ambacho litupa na tuhakikishe kwamba tumemaliza kazi na safari na kipaji ambacho litupa. Mungu wangu, tunaomba ya kwamba utatuwezesha, utatuinua katika viwango vingine, kwa maana wewe ni Mungu, utarejesha thamani hata maisha yetu. Jehova, tunaikabidhi mkononi mwako, ukatuwezeshe, ukatuinue, ukatuweka viwango vingine. Asante Jehova Jireh, asante Mungu wangu, asante Beneza. Tunakushukuru kwa sababu ya madhabahu haya ambayo tunahudumu ndani na mtumishi wako Jehova. Tunasema ni wewe ambaye ulituchagua, ni wewe ambaye ulitutenga, ni wewe ambaye ulituita, ni wewe ambaye uliona ni vyema kukaa katika serikali ya mbinguni. Hatuchukulii tu kwa sababu ni sisi, bali tunakushukuru Jehova. Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunakuinua Jehova. Tunakushukuru Mungu. Usiku wa leo tunajua ya kwamba mambo yamefunguka. Usiku wa leo tuna imani ya kwamba vitu vimesikia. Usiku wa leo tunaamini ya kwamba ngome zote zimevunjika. Kila jambo lililonenwa kinyume na mapenzi yetu haitafanyikiwa, kwa maana Biblia inasema hakuna silaha itakayokuja kinyume yetu ambayo itafanyikiwa. Tunaamuru malaika wako, chukua usukani tunapolala. Tunapolala tunakutegemea. Tutakapoamuka tutasema asante, tutakushukuru. Asante Jehova Jireh, asante Mungu wetu, asante Baba yetu, tunakushukuru, tunakuinua. Asante. Rabadosha kataze Zadosha baradase Rekadosha badasagata Rebadashadosa Rikabayanta Zedashobadaza Rekabadoshara Zikabadosha kataze. Asante Jehova.